Ni furaha iliyogeuka kuwa karaha. Pombe waliobugia kwa furaha imegeuka kuwa wimbi la majonzi lililowagubika wapendwa wao. Vifo kutokana na pombe haramu. Watu watano, miongoni mwao wanawake wawili, wamefariki baada ya kunywa pombe hii katika maeneo ya Kipsing na Oldonyiro, kaunti ya Isiolo, huku wengine watatu wakikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Isiolo baada ya kubugia pombe hiyo.
Hiyo pombe ilikuwa imenunuliwa kwa market kubwa ambayo iko kwa mpaka wa Isiolo na Samburu ambayo inaitwa Lodukoe market. Na hiyo Lodukoe market, wakati walienda, watu wetu walienda huko kufanya biashara, wengine walitoka walipeleka zile vitu walikuwa wanauza, na wakati wa kutoka huko wakaweza kununua hii pombe.
Ni pombe iliyodaiwa kununuliwa katika soko la Lodukoe mpakani mwa kaunti za Isiolo na Samburu, huku mwanamke mmoja akidaiwa kuwa sehemu ya wahusika wa mvinyo huo uliotambulika kwa jina Smart Vodka. Polisi na maafisa wa afya ya umma wamewatahadharisha wakazi kuhusu uwepo wa kinywaji hicho ambacho ni hatari kwa afya yao.
Dalili ambao wale watu ambao walionyeshwa kulingana na wale ofisa ambao tumewatuma kule ni ya kwamba kuna kitu tunaita epigastric pain, yaani kuumia kuanzia hapa na kuelekea juu, sio ndani ya tumbo. Inamaanisha kwamba hiyo alcohol inamaanisha iko na a lot of ethanol. Ethanol ni dawa ambao, chemical ambao pengine ukimeza inaanza kuchoma sehemu za mucus ya esophagus yote, so ndio sababu wanasikia uchungu na kule ilali awari.
Kulingana na mkurugenzi wa afya ya umma kaunti ya Isiolo, Guracha Sarite, ni kuwa waathiriwa wa pombe hiyo wanaonekana kutumia pombe hiyo yenye kiwango cha juu cha ethanol. Guracha ameongeza kuwa maafisa wa afya ya umma wanapaswa kuelimisha umma kuhusu hatari iliyopo.
Tushikana na watu wa polisi tufanye nini ambayo hii kitu imetoka wapi. La pili, tukipata hiyo product mahali imetoka, tutawasiliana na jirani yetu kama Samburu, director anaitwa Agostino, nimeongea na yeye tujue ya kwamba imetoka wapi na manufacturer iko wapi. Ya tatu, tuhakikisha kwamba elimu ya kueneza hasara ya kukunywa pombe ambao sio sawa ama kinywaji yote tutaeneza kulingana kupitia kwa ofisi ya afya.
Majibu Kitsao, runinga ya K24.